Soka linachezwa uwanjani, lakini wanaolijua tunao huku kijiweni.
Kwenye kikosi cha Simba hamna hata mchezaji mmoja ambaye anaweza akaingia.
Huyu kasema hili na yule kasema lile.
Basi hapo ndo mmeshakosea na tumekaa pale juu. Kwa hiyo kwenye
Nani yupo sahihi?
La kujifunga.
Ulijifunga? Baba, si mlirekodi mechi. Au kuna mechi gani?
Sema Malone si umedunda ukampita.
Ukuta ukaingia upepo.
Twende kijiweni na Kijiwe Soka.
Mimi ndugu yako, niangalie vizuri ndugu yako. Mimi unanikatalia interview ndugu yako. Usinifanye hivyo bwana, njoo.
Kijiwe Soka kila siku ya Jumatatu, Alhamis na Jumamosi saa 9 kamili alasiri. Kijiwe Soka, soka lipo huku.
Narusha kichura chura.
Bana, saa leo ni Machi 8 mwaka 2025, siku ambayo wapenda soka wengi walikuwa wanaisubiria kwa hamu, lakini sio tu wapenda soka, tikumbuke tu kwamba leo dunia inaadhimisha siku ya wanawake duniani, namaanisha Women Day, na kama kawaida basi tuko mtaani kuzungumza na ndugu zetu kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea. Tunafahamu kabisa hali ambayo imezuka katika hali ya sintofahamu baina ya klabu ya Simba pamoja na Yanga mara baada ya sintofahamu ambayo imetokea kwa siku ya jana, mara baada ya Simba au kutangaza kwamba wao hatoshiriki katika hii dabi ya leo ambayo ni tarehe 8. Bana, kama kawaida basi tumekuja mtaani kwa ajili ya kuzungumza na ndugu zetu ambao wao wana maoni mengi kweli kweli. Mzee wangu, habari ya kwako?
Mzuri kabisa.
Kwema.
Kwema kabisa. Mimi naitwa Mzee Mjanja ambayo niko hapa kwa Mwatano, mtaa kwa Mwatano.
Mjanja ni jina lako kabisa au Au amekupa watoto tu
kabisa? Hii ni jina kabisa.
Sawa bana, tumeona hali ambayo imekuwa ikiendelea kuanzia siku ya jana mpaka leo mitandaoni hapa kaliki pamoto sana. Wewe kama mwana Simba imekaje?
Kwa kweli mimi mwenyewe hili jambo limenifanya nini? Kwanza nilivyosikia taarifa kama hizi zikanistua. Kwa nini zimenistua? Kwanza na walaumu Yanga. Kwa nini kwanza wazuie mazoezi ya Simba? Ambayo nilikuwa Simba walifuata kanuni ya mpira kwamba mgeni lazima afike muda ule wa kufanya mazoezi. Sasa Yanga walikuwa na hao mabausa wa Yanga au Yanga walikuwa na kitu gani ambacho kinafanya wazuie mazoezi ya watani wao?
Sasa naye kwa nini ususie mechi?
Nani?
Kwa nini ususie mechi? Kuna kifungu ambacho kinakwambia ususie mechi?
Kwa sababu inavyoonekana mimi nalia kwanza na TFF. TFF kwa nini? Kwanza nataka kipengele TFF ituambie au ituhakikishie sisi usalama wetu kwa usalama wetu kivipi? Tunaweza tukasema mpira huu unaweza ukawa umepangwa na nani? Na TFF na Yanga. Kwa sababu gani? Tukiangalia mchezo uliopita kwa Kayoko, mimi nasema Simba hakufungwa na Yanga, alifungwa na Kayoko. Kayoko lile nani lile yule sisi Simba
Wananchi mko wapi bana? Wananchi nawataka. Wananchi mko wapi bana? Wananchi nawataka wawe karibu hapa.
Simba alifungwa na Kayoko kwa sababu goli la Kibu lilikuwa clear goli kabisa. Leo
Mjomba, sawa tuachane na hiyo goli yake, tuzungumzie hali ambayo inaendelea sasa hivi. Wewe unadhani nyewe mmeonewa au na nyewe kuna sehemu mmekosea?
Sisi tunajua tumeonewa.
Mmeonewa, lakini kwa nini mgome sasa kususia mechi?
Na sisi tuna nguvu.
Au unamuogopa mtani?
Hapana, hatuwezi mtani ana nini safari tunambonda? Tena si chini ya goli 5. Si chini ya goli 5 leo alikuwa anapigwa chini ya goli 5. Mtani hana, yani safari tulikuwa tunampiga ila hatukugomea, hatuwezi kugomea kwa sababu tumuogope. Tunataka haki na sheria itendeke. Tunavyowatendea wao na sisi watutendee hivyo hivyo.
Sawa, kwa hiyo mechi inakuwepo, yani unaingiza timu au ndo basi tena?
Mechi tutaingiza timu. Lakini kuingiza timu
Lakini simeonyesha msimamo kwamba nyie hamtahudhuria kabisa.
Kuingiza timu kwanza tunahitaji viongozi wetu watuambie je ikoje, kwa sababu sisi tumewachagua viongozi ambao ndio tumewapa mamlaka ya kufanya nini, ya kuongoza mpira. Ewe.
Sawa bana, nikushukuru sana mzee.
Asante.
Bana, bado tuko kijiweni kabisa kuzungumza na ndugu zetu. Nimemfuata hapa mjomba, yeye kanambia ni mwananchi. Habari ya kwako bana?
Safi, vipi hali?
Shwari, kwema.
Safi kabisa.
Wanakuita nani mjomba?
Mimi naitwa Mwalimu Jacob Olefi Gembe.
Mwalimu kabisa bana, naona chama cha walimu Tanzania CWT.
Kabisa kabisa. Na nembo hii hapa.
Wewe shabiki wa timu gani?
Alafu mimi Yanga.
Yanga bana, hii tumeona sintofahamu ambayo imekuwa ikiendelea. Wewe unadhani sasa nani ambaye yuko sahihi? Kwa sababu kila mmoja anavutia upande wake. Simba sema bana tumeonewa, Yanga sema,
Kwanza lazima tukubaliane kwamba sisi mpira unasimamiwa na TFF. Haya mambo ya kwenda kugomea na kuandika barua kabla TFF hajasema ni malalamiko ambayo kwanza hayana msingi. Huyu mtani wangu ni uoga tu. Alishapigwa 4. Hii ya 5 alikuwa anajua sasa anakula, ndio mama amua kukimbia.
lakini watani zako wanakuambia bana wewe kwa nini ukataze uwanjani uliweka nini?
Hujakataza kwa sababu wameambiwa pale kanuni nasema waende wachezaji. Wameenda na gari 5. Wote ndio uwanjani, waende kufanya nini?
Lakini hatujaziona hizo gari tano.
Zilikuwepo. Sasa unajiziona huko Dodoma hapo. Kule uwanjani umeziona, ndio maana kazuia. Wangeingia wao tu wachezaji na
Wao walizuia wachezaji, walizuia magari.
unasema
Walizuia magari au walizuia wachezaji ambao walikuja pale?
walizuia magari ambayo yalikuwa zaidi yako 5, wanataka kuingia uwanjani kufanya nini? Wanaoenda kufanya mazoezi pale ni wachezaji, sio magari. Pale walikuwepo wazee wa Simba wanataka waingie uwanjani. Si kamati ya nini iingie uwanjani? Si kamati ya nini iingie uwanjani? Kamati zote zinaenda kucheza uwanjani, wacheza wachezaji. Watakiwa pale ingie benchi la ufundi na wachezaji wakafanya mazoezi watoke.
Sawa, kwa hiyo mtani wako akasema leo yeye kwenye game hahusiki. Hahusiki. Wewe unapewa point 3. Kweli unahisi umetendewa haki au labda ndio hivyo?
Tunapewa magoma.
Wamegoma ila baada ya kuona kwamba hiyo hali ya sintofahamu ambayo ilitokea.
Fungwa basi tu. Yaani zilikuwa zeo hizi 3. Zile 3 ongeza 7 zingekuwa ngapi?
Kwamba
Kaogopa 10.
habari, kushukuru sana mzee wangu.
Asante sana. 10 ndio zimemtia.
Sawa bana, bado niko hapa kijiweni kuzungumza na ndugu zangu bana. Habari kwako ndugu yangu?
Salama kabisa, shwari kabisa.
Shwari? Wakuita nani?
Kwa majina naitwa Riziki Sanga aka Chef Ondo Malone.
Shepondo Malone. Haitaki hata kuuliza.
Mnyama.
Mnyama tumalizie mnyama. Wanyama mnamuogopa mwananchi bana.
Sisi hatumuogopi mwananchi wala hatujaogopa mechi ya siku ya leo. Bali hapana.
Kwa mnajua kabisa mnakufa au?
Kwa kikosi ambacho Simba inacho, kwanza ni kikosi ambacho kinajua kupambana, kinajua maana nini maana mashindano, nini maana ya dabi. Ndio maana sisi hatujaogopa kucheza na Yanga, bali tulichokuwa tunataka tujue kama mashabiki wa Yanga, kama wanatimu ya Simba, tujue ni kanuni gani na kipengele gani ambacho kilitumika siku ya jana kuzuia mazoezi ya Simba yasifanyike katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa nini? Kwa sababu Simba ilikuwa inaruhusiwa kuingiza timu ikafanya mazoezi ya mwisho katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kujiandaa na gemu ya siku ya leo. Je, aidha labda waje watuambie kwamba Simba walienda labda nyuma ya muda ambao ilitakiwa wawepo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hivyo vitu hatuna taarifa navyo kwamba je, ilikuwa ni nyuma ama ilikuwa ni mbele ya nini ya muda. Ila mimi niombe jambo moja kwa bodi ya ligi. TFF tuache kuwalaumu. Tutazidi sana kulaumu TFF, lakini mwisho wa siku tuangalie hata hizi timu zetu hizi mbili.
Nyie mnaambiwa nyie Simba na Yanga kama malastiboni wa TFF mnadeka sana.
Hilo jambo ni sisi mashabiki tunatengeneza, lakini wanaojua soka vizuri, walioko juu na viongozi wanaelewa nini maana mpira. Wanaelewa nini maana mpira, hawawezi kulalamika kwa vitu hivi vidogo. Tunapozungumzia timu ya Simba na Yanga, tunazungumzia miemko ya watu wengi ndani ya Afrika na nje ya Afrika, ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Tunazungumzia miemko ya watu wengi ambao watu wanajiandaa. Unajua sherehe, ukiachana na sherehe ya harusi, ukiachana na Krismasi, ukiachana na sijui Idi, ukiachana sijui na mwezi mtukufu wa Ramadhani, sherehe ambayo inafuata ni kati ya mpira ni Simba na Yanga.
Simba na Yanga. Bana nikushukuru mzee wangu, una mengi sana. Ngoja tuzungumze na wenzetu nao pia wapate nafasi. Bana, habari ya kwako ndugu yangu?
Safi safi.
Shwari?
Fresh kama kawaida.
Wanakuita na umechangamka sana mwanangu. Mwananchi ni?
Ya mtoto wa Jangwani mwanangu, unaelewa.
Bana, tumeona hali ambayo inaendelea kwa siku ya jana, sintofahamu. Wewe ulipokeaje mtani wako kagoma bana kasusia game?
Ni Simba ni muoga cha kwanza.
Sasa kwa nini umzuie lakini?
Unajua sio kumzuia, unajua wewe nikwambie kitu. Yaani kila hizi dabi zina nyakati zake, si ndio? Uwezi ukapeleka timu saa 1 usiku. Uenda kufanya nini uwanjani?
Kuna kifungu kinasema kwamba game ikiwa inachezeshwa saa 10 timu geni anatakiwa afike kwenye huo muda husika.
Yaani wewe nikwambie, yaani wewe sio ndio kanuni ipo. Ila uwanja je, uwanja kuna uwanja wa Azam.
Complex ya kwa hakuna mtu anacheza mazoezi uwanja. Sawa. Kwa nini siku ya dabi anapeleka uwanja? Yaani kwa nini usiku saa 1 unapeleka, kesho ni dabi, unapeleka uwanja, yaani unapeleka timu saa 1?
Sema kuna sheria na taratibu za TFF.
Sheria ndio zipo, sawa, ila siku ya dabi inabidi sheria ambazo zile ambazo zipo inabidi zivunjwe. Kama tulifanya sisi tumevunja sheria.
Sasa kwa hiyo umevunja sheria makusudi.
Tumevunja sheria makusudi na timu, na hata si ngoja nikwambie, sisi hata kama wakileta saa 8 mechi mchana, hao wanakufa.
Kwa hiyo yote kwa yote mtani wako akasema hatoingia kabisa. Sasa wewe unaenda na wewe umesema kwamba game iko pale pale.
Huyu game ipo na wewe huyu anaingia uwanjani.
Wewe unaenda kuchukua point 3.
Ah, mimi huyu mke wangu. Yaani wewe nikwambie, sikiliza. Simba kamdomo ndo kanamponza. Huyu mimi nimekata game hizo 4. Sawa. Huyu hajanipiga game 4.
Kwa hiyo anakuogopa.
Huyu ni mchumba kwangu na nakwambiaje, yani Simba, umeelewa? Hawana uwezo wa kunifunga mimi. Sawa. Yaani Simba sasa ni maaga ambayo yanatapatapa. Ya Mbeya.
Sasa wewe kwa nini hujiamini? Kwa nini unaogopa? Kwa nini umwache aingie uwanjani afanye mazoezi kama wewe umuogope Simba?
Uchawi.
Eh?
Tatizo ni uchawi.
Wewe si kwa nini wewe unahisi wewe sio mchawi?
Mimi yaani mimi mechi zangu namshukuru Mwenyezi Mungu. Yaani nashinda kwa uhalali.
Wewe unajuaje kwamba unashinda kwa walai? Na unajuaje Simba ni mchawi?
Walisema ngoja nikwambie. Yaani mimi nabaki pale pale. Dabi hauwezi ukapiga. Ngoja hii ni swali moja. Sawa, jepesi. Timu zote ambazo wanacheza Simba, si ndio? Kuangalia game na Azam. Walipeleka mechi saa 1 usiku uwanjani. Hawakupeleka kaka. Sio saa 1. Umeelewa? Hawakupeleka timu saa 1. Kwa nini siku ya dabi ya Yanga na Simba wanapeleka timu saa 1?
Haina noma, sawa basi, poa poa poa. Wito wako nini ndugu yangu? Malizia.
Wito wangu wananchi
Wajitokeze uwanjani.
wajitokeze uwanjani, waipende timu yao. Ni timu kubwa ambaye ina mashabiki duniani.
Haina noma bana, shukrani sana. Bado niko mtaani kuzungumza na ndugu zetu bana. Habari ya kwako ndugu yangu?
Ah, salama kabisa.
Wewe kila nikija mwanangu nakukuta, kila kijiwe nakukuta. Mbona hujulikani mzee wangu, kijiwe chako ni kijiwe gani?
Bana, mimi kijiwe changu ni kile Chimbo Jipya. Chimbo Jipya pale ndo nyumbani, pale ndo maskani ila Mwatano.
Ila huku mara nyingi unakuja kupiga story na washikaji nini?
Mwatano tunakuja huku kupiga story na washikaji, jamaa na marafiki.
Sawa bana, sawa. Wewe tunajua kabisa hatutaki hata kukuuliza tena, watu wanakujua. Ila kwa faida ya mtu ambaye ndo kwanza nakutizama sasa hivi, labda ungemwambia.
Kwa mimi hapa nijitambulishe tena kwa majina yangu kwa mara nyingine au kwa mara nyingine tena, naitwa Fabiano Patrick. Ni shabiki la Simba au shabiki kindakindaki. Ni wakereketwa wa soka hapa barani Afrika na Tanzania kwa ujumla.
Sawa bana, tumeona hali ambayo imekuwa ikiendelea sintofahamu baina ya jana. Mmetoa taarifa yenu kwamba nyinyi hamtohudhuria katika game hii ya dabi, na wananchi wao wenyewe wametoa taarifa pia kwamba game iko pale pa na wako tayari wenyewe kuruhusu kwamba siku ya mwisho, siku nyingine game wenyewe kwamba msimamo wao ni kwamba game ichezwe leo imalizike leo, kwamba ukipangwa siku nyingine wao hawahusiki kabisa. Msimamo wako ni upi wewe kama shabiki?
Kama shabiki, mimi nilipenda kabisa kusikia kauli ya mwananchi. Huyu ndo mwananchi wa kweli. Huyu aloongea sasa hivi ndo mwananchi wa kweli. Kawaida ya kuvunja sheria ni nyumbani kwao. Yaani kifungu cha sheria kuvunja kwao ni kama sheria yao. Yaani hawa wenzetu kiufupi tuseme ni kama ni marastibon. Wameshazoea kubebwa.
Nyie wote Simba na Yanga malastiboni mnadeka deka.
Hapana, mimi naweza nikakataa kwa sababu gani? Simba na Azam imechezwa juzi ndugu yangu. Tuliangalia ile mechi, ilikuwa ni mechi ya mvuto, tunaweza tukaiweka ndo mechi bora kwenye ligi. Toka ligi imeanza, mechi bora ni ile ya Simba na Azam.
Sogea hivi, sogea hivi tu washikaji wacheze.
Simba na Azam na ile ndo mechi bora. Kwa nini nakwambia? Ile ni mechi ambayo ilikuwa imepigwa. Yaani tuliruhusu mpira uchezwe, mpira utembee, pasipo na kelele, pasipo na hujuma, pasipo na fitina. Lakini ukija ukiangalia Azam walikuja kucheki ile kucheza ile mechi, waliruhusiwa kufanya mazoezi. Kwa nini hawa wananchi wanatuzuia sisi tusifanye mazoezi?
Wewe unamuogopa sasa wewe, na kwa nini ususie mchezo?
Yeye anasema imani za kishirikina, yeye kanifunga mara ngapi? Mshirikina anakubali afungwe?
Wewe unamuogopa mwananchi.
Hapana, yeye ndo ananiogopa mimi.
Wewe ndio sasa wewe umeshakataa kwamba ndio unalii. Umeonewa, ushatuma maombi yako TFF na TFF wanashughulikia. Wewe kwa hicho kipengele cha kutoingiza timu uone kabisa na wewe umevunja sheria.
Ndugu mwandishi, naomba nikuulize swali. Je, inaruhusiwa kufanya mazoezi Chamazi ikiwa unacheza uwanja wa Taifa kwa muda huo? Na ikiwa uko ndani ya hilo eneo? Au inaruhusiwa mimi niende pale Taifa nikafanya mazoezi kwa muda huo ikiwa muda ni husika? Pale Simba amekosea wapi? Hebu niulize, Simba amekosea wapi? Kwa sababu
Inawezekana uko sahihi unachosema.
Ila shida inakuja ni kwamba wewe kususia mchezo, kwamba hiyo ni tayari wewe ushavunja sheria, kwamba utakiwa ndio ushakubali kwamba Yanga amekufanyia hujuma, mchezo cheza. Baada ya hapo TFF watatoa makubaliano kwamba kipi ambacho kifanyike.
Soka la Tanzania haliendelei au halifiki mbali kwa sababu ya hichi tunachokiona. Sawa. Tanzania siku zote tuko kwenye kuhusu kufumbia fumbia haya mambo ya hovyo. Kwa sababu gani? Hivi kweli sheria ingechukuliwa pale juu ya ile mechi ambayo inachezwa juu ya kusema labda Simba kajiuzuru, sema hii mechi amezuiwa, polisi hakuna.
Bana, nikushukuru sana ndugu yangu. Nikushukuru. Ngoja tuzungumze.
Ngoja kwanza. Kwa kitu kingine ambacho kinachoenda
Basi malizia haraka haraka ili tu na wengine na wenyewe wapata nafasi ya kuongea.
Sawa. Kwa kitu kingine ambacho kinaenda kutuumiza, kuna watu waliotoa viingilio vyao. Mimi kuna siku pia nyelishe kunikuta Mkapa. Hiyo hali. Yaani mtu umeshalipa, umetoka mkoa mwingine mpaka unafika pale, alafu unafika unakuta mechi imeahirishwa. Je, wale fidia zao zinalipwaje? Watu wametoka South, watu wametoka Kongo, watu wametoka Mwanza, wametoka wapi? Wana pa kufikia. Watu wameenda kule kwenda kuangalia. Leo unakuja unaleta fitina kama hizo.
Bana, nikushukuru.
Aisee, inaumiza sana kwa.
Basi sawa, nikushukuru sana ndugu yangu. Watu wana nyongo kweli kweli. Bana, bado tuko mtaani. Kama unavyoona watu wanatoa nyongo kweli kuhusiana na hali ambayo inaendelea. Habari ya kwako mjomba?
Fresh.
Shwari.
Kama kaa.
Unakuita mbona umejitenga, umekaa mbali?
Hamna, tunaangalia game.
Angalia mpira. Mpira mwingine, maana huu ni mpira mwingine. Bana sana nataka kufahamu kutokea kwako. Tumeona kuna hali ambayo inaendelea tokea siku ya jana kuelekea kwenye dabi ya leo. Simba wametoa tamko lao kwamba wenyewe hawatahudhuria katika mchezo, lakini pia wananchi nao wamekuja kusema kwamba mechi iko pale pale na bodi ya ligi na wenyewe wanakuambia kwamba game iko pale pale. Mimi nataka kufahamu kwanza wewe ni shabiki wa timu gani, lakini pia hii taarifa umeipokea?
Mimi kwa upande wangu mimi shabiki wa Simba, ila kwenye taarifa hizo sijaipokea vizuri. Ila tusubiri tu waamuzi watakavyoamua.
Au nyewe mnaogopa mwananchi?
Hamna, tusubiri maamuzi tu ya mwisho dakika 90.
TFF washatoa kwamba game ipo pale pale na nyewe mmesema timu haitofika uwanjani.
Ngoja tuone kwanza, maana si ndo tuko mbali, ila wenzetu ambao wapo karibu ndo wanaona. Simba bado tuko mbali sana.
Bana, nikushukuru sana ndugu.
Sawa sawa.
Sawa bana, kutokea hapa mtaani ambako siku zote huwa tunakuja kupiga story na ndugu zetu. Umewasikia washikaji zetu wametoa maoni yao kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo, kwamba wao kila mmoja anatoa maoni yake kuvutia upande wake ambao yeye anahisi ni upande sahihi. Bana, mimi nikushukuru sana, nikwambie tu kwamba leo ndio leo, tusubirie kwa sababu yote kwa yote bodi ya ligi imetangaza kwamba ikifika muda husika game iko pale pale. Kwa tukutane vibanda umiza kupiga story pia na ndugu zetu wengine. Mimi naitwa Victor Lusega, lakini pia nyuma ya kamera alikuwa ndugu yangu Ramadhani Mbegu ambaye amehakikisha kila kitu kinakaa sawa. Shukrani za kutosha pia kwa ndugu zetu ambao wenyewe wako hapa kwa ajili ya kurefresh mind na vitu kama hivyo. Nikutakie siku njema, lakini pia nikutakie wakati ulio mwema zaidi. Bye bye.
Soka linachezwa uwanjani, lakini wanaolijua tunao huku kijiweni.
Kwenye kikosi cha Simba hamna hata mchezaji mmoja ambaye anaweza akaingia.
Huyu kasema hili na yule kasema lile.
Basi hapo ndo mmeshakosea na tumekaa pale juu. Kwa hiyo kwenye
Nani yupo sahihi?
La kujifunga.
Ulijifunga?
Eh.
Baba, si mlirekodi mechi. Au kuna mechi gani?
Sema Malone si umedundadunda ukampita.
Ah, ukuta ukaingia upepo.
Twende kijiweni na Kijiwe Soka.
Mimi ndugu yako, niangalie vizuri ndugu yako. Mimi unanikatalia interview ndugu yako. Ah, usinifanye hivyo bwana, njoo.
Kijiwe Soka kila siku ya Jumatatu, Alhamis na Jumamosi saa 9 kamili alasiri. Kijiwe Soka, soka lipo huku.
Narusha kichura chura.